Na nini na nini, na vile vile pia tutakuwa tunaongelea kuhusu mechi za ligi kuu Uingereza. Chambua game, tuwasiliane. Nambari ya simu 0794 04 5864. Tupigie simu moja kwa moja, tutakuwa na kuweka hewani hii. Kipindi ni chako wewe mtazamaji, nataka upige simu uweze kutupatia maoni yako na pia uchangie yale ambayo tunaongelea hapa ndani ya studio. Na umeongea kuhusu shirikisho, na mimi kwa mtizamo wangu naona kumekuwa na malumbano.
Exactly.
Mwanzo kumekuwa na fununu kwamba Rais Hussein Mohamed anamtenga naibu wake, yale yakatulia. Sasa tunayaona haya.
Exactly. Exactly.
Nzuki, kandanda yetu kwa mtizamo wako unadhani ni nini hasa ambacho ndio chanzo cha malumbano haya?
Arocho, vile tu umesema power. Kila mtu anataka kuwa na hiyo power. Kumbuka kuna rais na naibu rais. Na Arocho, even before they came into power, there were questions about will they be able to work together? Because remember initially wakianza hizi campaign, Hussein alikuwa peke yake, McDonald Mariga alikuwa peke yake. Kisha wakaganyaje waje pamoja just before the elections to boost their chances of winning, of which Hussein, who is a football administrator for over 20 years, plus our Mariga, who is a former player, international player, was played in the biggest leagues. It formed a good combination. So wale watu wakaona hata tuwape hawa watu kura. Kuingia ofisini sasa ndio inakuja ile inaitwa power play Arocho, wajua. Manake huyu kumbuka pia huyu alikuwa na mikakati zake. Mariga had his plans before he agreed to become deputy president, and also Hussein had his plans. And I believe before they came to an agreement, wali agree that maybe kila mtu atafanya venye tulikuwa tumeagana, but we'll do it in a particular way. Now when they got into power, now maybe it became a question of tuliagana hivi na hivi, mwana nifanyie hivi. Huyu mwingine akasema no, labda sisikii hivi na hivi. And that is a big, big, big problem.
Naam, tunapata mtazamaji kutoka Stella kutoka Mwatate, simu kutoka Mwatate. Sema nasi Stella, habari ya usiku wako?
Sijui wewe.
Salama sana, waendeleaje kule habari ya Mwatate?
Nzuri.
Uko poa? Hebu tu chambua game, tueleze mambo vipi?
Mambo yako chonjo.
Uko chonjo. Wewe unaishabikia timu gani?
Kanyu.
Ah, tayari ushafanya mambo, sio?
Kai sana.
Au kai sana. Asante sana Stella.
Casemiro mwenyewe.
Safi kabisa.
Hasa tumebakisha Mbeumo.
Ah, mambo yatakuwa sawa eh?
Sa usiku mwema.
Asante sana Stella akiwa kutoka kule Mwatate. Wewe pia mtazamaji unaweza kuwasiliana na sisi ili tuweze kuchambua game pamoja. Nambari yetu ni ile ile 0794 045 864. Na wewe ambaye pia ungependa kuwasiliana sisi kupitia WhatsApp, nambari ni 0793 267 279. Weka jumbe pale, weka voice note, tutaweza kucheza. Na dakika inakatika 15, Manchester United bao 1, Brentford 0. Turejelee mzo kabla tuingie katika mashemeji dabi.
Yeah.
Kuna wale ambao wanasema kuna ufisadi ambao umekita katika shirikisho. Kuna wale ambao wanasema kwamba kuna ubinafsi ambao kwa sasa kwenye shirikisho.
Naam.
Waona suluhu ni nini? Maanake nadhani serikali pia sasa wameingiwa na wasiwasi. Chini ya mwaka mmoja unusu tunaandaa AFCON. Kwa sasa kuna mambo mazito ambayo yanaendelea. Lakini kabla hapo simu kutoka Bungoma, nani mwenzetu? Hello.
Naam, naam.
Sema nasi, nani mwenzetu? Habari ya Bungoma?
Salama, mi naitwa Zuena White.
Ndio.
Mimi bila shaka ni Man U kwa sababu ukitaka kuenjoy football ile mchezo inachezwa vizuri pale, Man U ni watu bwana.
Naam. Na nimeona ni kama Man U ameponea dakika hizi 16, kuna bao karibu wafungwe. Hapo vipi?
Hapana, hawawezi fungwa, wako chonjo.
Wako chonjo.
Eh.
Asante sana. Na wewe unaona mechi itaisha vipi?
Itaisha poa, Man U watawapiga.
Man U itapata ushindi eh?
Itapata ushindi bila shaka.
Asante sana na uzidi kutizama runinga yako ya TV47.
Niko pale pale.
Asante, asante. Wewe pia mtazamaji changia. Na kitu ambacho nafurahia Nzuki ni kwamba wanadada wanafika na wanatoa maoni yao.
Napenda wanadada pia. Sauti nyororo pia unajua yanipendeza mimi.
Inaonekana kwamba mambo sio mabaya sana. Na kwa nini tu ni mashabiki wa United wanatoa maoni yao?
Exactly. Lakini unajua Arocho ni aje, wanasemekananga aje, eh? The Red Devils are the noisiest. Maana kenyewe wana Manchester wana kelele, uende Kisii, uende Bungoma, uende wapi hata huko.
Ala. Kelele ikwage ya United ya Arsenal.
Hapana, kelele sana sana ni ya Manchester United.
Kelele Mbeumo nini nini, kelele, kiburi ya nyoka.
Ala, kiburi ya nyoka.
Kiburi ya nyoka.
Mtazamaji, zidi kuwasiliana nasi, tusema nasi. Nambari yetu ya mawasiliano ni 0794 045 864. Tupigie simu, tupatie wazo lako, changia swali la siku na vile vile uweze kuchambua game. Tusonge mbele kidogo.